Mimi nashangaa kwenye A list ya top 3 unavyotaja, Marioo hana sifa ya kukaa kwenye A list ya muziki, amini ya wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania. Mtu kama Mbosso hafai kukaa A list ya top 3 ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Mimi nashangaa sana mtu unajua una list hapa, A list ya wasanii watatu ambao wanafanya vizuri wanaotoka Tanzania, unamweka Mbosso. Nikimkuta Mbosso na kukata viganja. Something very wrong ambao haikai sawa. Mbosso hastahili kukaa top 3 ya A list ya Tanzania. Marioo hastahili kukaa A list. Alikiba mwenyewe hastahili kukaa A list. Unaweza kuta hata wasanii watatu ambao nimewataja, pengine hata una wasanii wa kike Zuchu anaweza kaingia hapo ndani akaimake A list kabla yao niliowataja watatu. Amefanya kitu gani kupeleka muziki international? Tutachukua tuzo za BET lini kama muziki unaishia Tanzania? Muziki unaishia Namanga, muziki unaishia Mtwara, muziki unaishia Tunduru, muziki unaishia Kasulu. Tutachukua vipi BET? BET hizi zimekuwa TMA, ni tuzo za muziki za Tanzania. Eh? Zimekuwa hizo tuzo za Zikomo, means kwamba just including very state, very small state. No way. Guys, muziki ambao tunasema kwamba unaleta matokeo chanya, muziki wa Tanzania ambao unaleta matokeo chanya, msanii afanye kazi, kazi iende global, iende international. Hapa tunamwongelea wasanii ambao watatu tu ambao wamefanya vizuri kupeleka muziki nje. Tunaamini kwamba hao ambao wanapewa maua yao. Ukiniambia leo nitaje bila ushabiki wowote ule ambao unaweza nika include humo ndani, nitamtaja Diamond Platnumz. Amefanya vizuri sana. Kapeleka muziki international global, anastahili hata tuzo ambazo pengine hapati. Mimi si kwamba tunaamini pengine kwa ni mpango wa Mungu tu ambao haujafika vile, lakini nguvu yake tunaiona. Msanii kama Rayvanny anafuata pale namba 2. Namba 3 Harmonize. Usiweke leo Mbosso, tutapiga sana kelele kwamba oh, Mbosso kafanya vizuri, tunamsifia kila siku. Mbosso tunamsifia kila siku. Mbosso unaandika vizuri, una mashairi mazuri. Marioo unatoa hit nyingi, hit kali, hit is na hit. Where they did kwamba kitu gani ambacho walikifanya kikubwa zaidi tuamini kwamba bwana huyu msanii ana matokeo chanya kwenye muziki, kwenye soko la muziki wa Tanzania? Where? Mimi ninachoamini kwamba Marioo tutamsifia tu hapa ndani, kila siku tutapiga kelele kwenye hizo media zetu, vituo vyetu vya redio kwamba bwana ni msanii mzuri anafanya vizuri, lakini hana impact kupeleka muziki kimataifa. Marioo amefanya nini? Hajafanya chochote. Mbosso amefanya nini? Hajafanya chochote. Nitajie leo some like Marioo kafanya ngoma gani ambao na msanii wa nje ambao utasema kweli imepush imeenda? Mbosso kafanya nini? Ngoma gani na msanii wa nje ambao utasema kweli imepush imeenda? Jay Melody kafanya nini? Msanii ngoma ambao unasema kwamba kapush imeenda. Hapo tunamwangalia mtu kama Diamond Platnumz, tunasema ndo mtu ambaye msanii bora. Tunaposema msanii bora ameleta matokeo chanya kwenye soko la muziki wa Tanzania. Tumuongelee Diamond Platnumz. Hapo tumweke Rayvanny, kafanya Tetema, imeenda kimataifa mpaka nje ya Afrika. Dunia nzima ina trend. Watu inapendwa na watu, unaona kabisa very real a show inaonekana wazi. Msanii kama Harmonize somehow analipeleka soko la muziki, anaupeleka muziki wa Tanzania kimataifa. Hawa kina Mbosso tunawasifia, they did nothing to be honest. Mbosso hajafanya chochote cha kuipatia thamani. Cha kupatia thamani muziki wa Tanzania. Mbosso hajafanya chochote. Tutaishia kumsifia hapa power power, kafanya power, kafanya sijui darasa la saba. Sawa, tumeisikiliza ndani tu. Tunamwongelea mtu kama Zuchu, somehow tunaona kabisa ana nguvu, anaipeleka mbele soko la muziki wa Tanzania. Zuchu, mtu kama Zuchu kafanya ngoma na wasanii kutoka Nigeria, kafanya na Joy Boy, kafanya na Spice Diana, kaenda yani kafanya na Yemi Alade, kaenda mbali, kafanya na yule jamaa kaimba naye ngoma inaitwa Nike, like kuna ngoma ambayo imeenda sana. Amefanya na wasanii wa Nigeria. Sasa leo mimi nakwambia Zuchu ni best kuliko Mbosso. Leo nakwambia Zuchu huyu ambaye tunamwongelea, Zuchu kutoka Zanzibar, ni best kuliko Marioo. Zuchu tunamwongelea leo ni best kuliko Alikiba. Sijui kama mnaelewa kitu. It's very simple to understand. Zuchu tunamwongelea ni best kuliko wasanii wote watatu ambao nimewataja. Zuchu ni best kwa sababu amefanya kitu kwenye muziki wa Tanzania, kuupeleka muziki wa Tanzania global, kupeleka muziki wa Tanzania kimataifa, international, muziki umeenda. Sasa utaniambia leo nikisema leo Zuchu is best kuliko Mbosso utanipinga. Uje na hoja, uje na fact. Mbosso ameimba na msanii gani wa nje? Zaidi sana ameimba na mtu kama kuna jamaa anaitwa nani? Na maybe amegusa na Costa Titch. Akajitahidi by the way, lakini hamfikii Zuchu. Ukisema kwenye zile kweli analytics tumeona kabisa zile ile michanganuo kweli ya kazi walizozifanya, hamfikii Zuchu kwa chochote kwa lolote. Huyu Marioo kafanya na nani? Wakina Sho Madjozi. Lakini hamfikii Zuchu kwa lolote kwa chochote. Jay Melody kafanya nini? Hamfikii Zuchu kwa chochote kwa lolote.